Mtazamaji wa FreeCity TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala ambao kinakuletea mambo mbalimbali ya kimichezo yakiwemo ya kitaifa pamoja na yale ya kimataifa. Hii ni Disemba kama tunavyofahamu, tunaelekea kumaliza mwaka, lakini leo hii tumekuja na ujio wa kombe la dunia. Kama tunavyofahamu, ziliingia timu nyingi, lakini kwa sasa zimebaki zile timu mbili tu ambazo zimepatikana kuelekea katika mchezo wa fainali wa kombe la dunia ambao utachezwa Jumapili pale nchini Qatar. Ni Ufaransa dhidi ya Argentina. Mchezo huo utapigwa pale majira saa 4 kule nchini Qatar. Mimi ni Mgaya the Giant, lakini sitakuwa peke yangu, nipo na timu yangu ya uchambuzi hapa katika kipindi chako bora cha Sports Mjadala kuhakikisha kabisa wanakuletea kile kilichokuwa bora kabisa katika siku hii ya leo. Tupo katika kijiwe fulani hapa wanakiita Top Corner hapa mkoani Morogoro. Yote haya utapata kuyafahamu hapa, lakini nikuombe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia FreeCity TV. Karibu sana. Nipo nao hapa wachambuzi wangu hawa, Majaliwa Marco Jochan pamoja naye Mwamba kutoka pale visiwani Zanzibar, kocha mchezaji Mohamed Mkubwa Juma. Bwana, ni kuelekea kule nchini Qatar, fainali ya Argentina dhidi ya Ufaransa wanakwenda kukutana sasa katika mchezo wa fainali baada ya mbilinge mbilinge ama hapa na pale zile timu mbalimbali zilizopigwa. Sasa nakutana Argentina dhidi ya Ufaransa. Nianze kwako Majaliwa Marco, beki kraka.
Bila kusahau kusema beki kraka anaweza kumdhibiti Lionel Messi katika fainali.
Bwana, mbwembwe hizo eh.
Naam, kuelekea katika fainali za kombe la dunia tukianza na mshindi wa tatu ambapo Croatia wanakutana na Morocco. Ukiangalia Croatia na Morocco, mazingira waliopita mpaka kufikia hatua ya nusu fainali walipoweza kutolewa ni hatua ni zile za Mungu nisaidie. Ukiangalia kwenye umiliki wa mpira pindi wakiwa wanacheza, tukiangalia mechi ya mwisho Morocco kipindi anacheza na Ureno, umiliki ulikuwa ni mdogo sana. Hali kadhalika kipindi anacheza na Ufaransa na umiliki ulikuwa ni mdogo sana. Lakini ni timu ambazo zote naona kama falsafa zinaendana. Ukiangalia Croatia ni mpira ule wa pasi nyingi hivi na hivi, lakini katika umaliziaji wa kufunga ni kuwindana. Hawana wafungaji ambao utasema kweli kuna mfungaji pale anayetegemewa. Ni uwezo wa kila mtu. Hali kadhalika tukimwangalia kiungo Modric yuko vizuri, ni mzee ambaye anazeeka vizuri, anazeeka na kipaji chake, na natumaini ataweza kufanya mazuri endapo wao hatua yao ya mwisho ilikuwa ni kufika fainali. Ukilingana na fainali za kombe la dunia 2018 zilizopita ambapo Croatia aliweza kuingia fainali. Lengo lao hasa la lingine katika msimu huu wa 2022 walikuwa ni kufika fainali, lakini ndio hivyo, matokeo ya mpira kapigwa karejea katika mshindi wa
Sawa sawa, kwako kocha mchezaji bwana, anaenda kukutana sasa Argentina dhidi ya Ufaransa. Argentina ni timu ambayo wengi walitumainia kabla ya kombe la dunia, lakini mchezo wa kwanza walifungwa na Saudi Arabia na wengi wakaanza kukata tamaa kwamba Argentina hatakuwa na lolote, hatofurukuta katika michuano hii, lakini hatimaye Argentina ametinga hatua fainali na atacheza na Ufaransa. Unaizungumziaje hii?
Ukiangazia ni kweli Argentina mwanzoni mwa kombe la dunia alianza vibaya, lakini ukiangalia kihistoria hata pale kwa Madiba South Africa alichukua kombe lile Spain naye alianza kufungwa hivyo hivyo katika hatua ya makundi mchezo wa mwanzo tu, lakini baada hapo akashinda hivyo hivyo na hatimaye kwenda kuchukua kombe. Kwa historia ipo hivyo, lakini tukirudi katika mchezo husika, mchezo ambao utakuwa ni kesho kutwa, Argentina na Ufaransa ni mchezo mgumu. Kwanza ukiangazia historia za wote wawili katika kombe la dunia, unakwenda kuangazia kwamba Argentina ameshinda michezo miwili, 78 alishinda, lakini 1930 pia alishinda kwa bao moja pale 78 alishinda kwa 2-1. Tukirudi 2018 walikutana katika hatua ya 16 bora, ambapo walikutana katika hatua katika 16 bora, Argentina akakubali kichapo cha mabao 3-0. Kwa hiyo kuna kuangalia katika kihistoria ya michezo ambao wamekutana, Argentina inambeba. Lakini tukirudi katika ile kombe la dunia toka mashindano yaanzishwa 1930, unakwenda kuangazia kwamba Argentina na Ufaransa wote tayari wamechukua makombe mawili mawili. Kwa kwangu mimi naona ni fainali juu ya fainali.
Ni fainali juu ya fainali.
Juu ya fainali, maana yake wote wana makombe mawili. Kwa kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba ile ni kombe la tatu. Lakini kwangu mimi mchezo unaochukulia kwamba ni mchezo wa kipekee, ukianzia kwa Argentina unakwenda kuangalia kuna Andres Leon Messi kashachukua makombe mengi, lakini bado ili kombe la dunia World Cup hajachukua. Kwa katika miaka ambayo anao 35 anataka kuhakikisha sasa kwamba safari hii anavaa ile medani.
Sawa. Kwako Majaliwa Marco Jochan. Ufaransa kama bingwa mtetezi anaenda kukutana na Argentina, kutakuwa na ugumu gani hasa katika kikosi cha Argentina?
Kutakuwa na ugumu mkubwa katika kikosi cha Argentina. Tukiangalia safu ya ulinzi ya Argentina sio bora sana. Ukiangalia kuna Ufaransa wana wachezaji ambao ni wasumbufu sana, wana kasi na mpira wanauweza. Tukimwangalia Kylian Mbappe ni mchezaji mwenye spidi sana na anafasi kuingia ndani. Ukiangalia backline ya Argentina, hasa kwanza tukiangalia kwa vimo vyao, wengi ni wafupi, wanakutana na Kylian Mbappe, mtu ambaye ni mrefu. Pia kuna Ousmane Dembele, mtu mwenye spidi zake. Ukiachana na hao wawili, kuna Griezmann pale kati anahakikisha mpira inamfikia Mbappe inafikia Dembele. Lakini ukirudi katika historia uliyosema kwamba Saudia kumfunga Argentina, nahisi mimi ni funzo kubwa Argentina walilipata likawafikisha wafika katika hatua hiyo. Maana Argentina mechi ya kwanza walicheza na Saudia, waliingia kama vile wana ule ujanti fulani wa kujiona wao ni wakubwa, lakini kile kipigo kikawakumbusha haya ni mashindano ya kombe la dunia, sio historia. Hapa hawachezi majina ya wachezaji, bali watu wanacheza. Na Argentina na inampa fursa, tukimwangalia kuna Lionel Messi ambao ni kombe lake la mwisho, inavyosadikika kwamba ni kombe lake la mwisho kushiriki 2022. Kwa hiyo anao kazi kubwa sana. Tukimwangalia amebeba makombe mengi, UEFA amebeba, La Liga amebeba, bado ukiingia kwenye Ballon d'Or anazo za kutosha karibia 7. Kombe moja tu ambalo lilobakiza ni kombe la dunia.
Kombe la dunia bana, huyo ni Majaliwa Marco Jochan, beki kraka. Kwako kocha mchezaji. Tukiangalia hawa magolikipa wa timu zote mbili hizi, tunamwangalia Lloris, golikipa mkongwe kabisa pale wa Ufaransa, bali cheza pia hata fainali za mwaka 2010 na hata sahau goli ambao alifungwa na Chicharito. Lakini tukimzungumzia Emiliano Martinez, golikipa wa Argentina, hawa magolikipa wawili tunazungumziaje kuelekea katika mchezo wa fainali?
Ukiangazia magolikipa wote wawili unakwenda kuangazia kwamba wana mchango mkubwa hadi kwa sasa timu kufika hapo. Kwani ukiangalia kwa Martinez ameruhusu mabao 5, lakini wakati huo huo Hugo Lloris pia naye ameruhusu magoli 5. Kwa hiyo ni wazi kwamba unaenda kuangalia wote wana mchango mkubwa hadi kufika katika hatua ambayo wamefika, hatua ya fainali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. Umesikia Malcolm hapo amezungumzia kwamba udhaifu wa Argentina hususan katika safu mzima ya ulinzi, hilo linajidhihirishia dhahiri shahiri ukiangalia kwamba safu ya ulinzi ya Argentina ikiongozwa na Nicolas Otamendi ambaye amehusika katika michezo yote 6. Ukiangazia ndo beki ambaye tunasema ndo nahodha. Ukiangalia umri tena tayari miaka 34 umemtupa mkono. Msaidizi wake unakwenda kuangalia anacheza Martinez ambao kimo chake ni kifupi, lakini husaidiana na Cristian Romero ambaye pia naye ukiangazia ubora wake bado hauja. Kwa mie safu ya ulinzi ya Argentina wakiingia katika mchezo ambao kenda kiingia kwamba ni wakubwa dhidi ya Ufaransa, basi kitakuta cha kuwakuta. Maana ukiangazia katika safu ya ushambuliaji ya Ufaransa unamkuta kwamba mtu Antonio Griezmann ana uwezo wa kutokea kulia, pembeni, katikati, lakini wakati huo Kylian Mbappe ambao tunaona kwamba mpaka sasa amehusika katika magoli mengi tu, ana magoli 5, lakini ana kwa assist anatoa. Ousmane Dembele pia naye ana uwezo wa kuchangia katika magoli. Kwa hiyo endapo Argentina wakiingia kwamba ni wakubwa katika mchezo huo, wasipowaheshimu Wafaransa, basi kitawakuta kuwakuta. Maana ukiangazia kwa Wafaransa wapo vizuri safu yao ya ushambuliaji. Ukiangalia timu zote mbili hizi katika hatua ya fainali wamefika katika kwa aina moja ya kushinda. Wamekwenda kukumbana na timu ambazo hapo awali zilikuwa zimeruhusu mabao machache. Na kawaida ukicheza na timu ambazo zinaruhusu mabao machache unatakiwa uingie na mbinu mbadala zaidi. Kwa Argentina katika mchezo wao kwenda kuangalia, waliwaachia Croatia wacheze mpira ili kutumia yale mapengo yao ambayo walionayo. Hilo wamekwenda kufanikiwa. Ukiangalia katika ule mchezo Argentina ametawala mchezo kwa 31 dhidi ya 69. Ni wazi kwamba amefanikiwa kumwachia Croatia acheze mpira, yeye anatafuta magoli. Ukirudi kwa Ufaransa nao walipocheza na Morocco pia hivyo hivyo, alimsoma mpinzani Morocco akagundua kwamba udhaifu na ubora wa Morocco. Ubora wa Morocco ni tunasema kwamba wanakuachia ushambulie ucheze mpira, alafu wakipata nafasi moja wanaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo Ufaransa wakaingia kwamba Didier Deschamps akaingia na mbinu kwamba sasa anawaachia Morocco acheze mpira.
Ukishuhudia ile nusu finali unaona kuangazia Morocco alitawala mpira pia naye kwa 69 dhidi ya 31. Kwa hiyo ni wazi amewaachia wacheze mpira, alafu yeye akatumia miwanya sasa kupitia ubora ambao wachezaji wake alionao. Tunazungumzia Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Antonio Griezmann kupitia pembeni pia kupitia katikati ndo wakaweza kuwawini ama kuwashinda timu ya Morocco.
Sawa, kocha mchezaji mwamba huyo kutoka pale visiwani. Lakini kwako Majaliwa Marco, unadhani labda Ufaransa bingwa mtetezi ataweza kwenda kulitetea tena kombe lake?
Mimi sina imani hiyo, na nikiamini kwamba kama Mpemba mtu kutoka marashi ya karafuu amesema kwamba Argentina wamechukua mara mbili kombe la dunia, pia na Ufaransa amechukua mara mbili, kwamba hapo mimi ukiangalia kuna fainali zaidi ya fainali. Kwa hiyo sitampa moja kwa moja kwamba Ufaransa ataweza kuchukua kombe la dunia, kwamba back to back atarudia tena kulibeba. Sina uhakika huo, ingali mpira ni dakika 90,
Mpira
zikiisha 90 bila kufungana, kuna dakika 30 zinaongeza. Zikiisha hapo kuna hatua ya penalti. Ambapo tukiangalia kisa cha kunifanya kwamba nisiwezi kumpa Ufaransa moja kwa moja, tunamwangalia Lionel Messi. Messi ambao ni mashindano yake ya mwisho, atafanya juu chini ili aweze kulikamata hili kombe, ili aweze kutengeneza historia iliyowekwa na kina Maradona pale Argentina, na aweze kufikia katika hadhi zile. Ili kufikia hadhi ile inatakiwa ichukue kombe la dunia, kwamba yani hii finali itakuwa ni finali kubwa sana na ya kuangaliwa sana. Kiufupi nitoshe kusema kwamba kuingia finali ni kitu kimoja na kuchukua kombe ni kitu kingine.
Sawa, na nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba Argentina wao walibeba kombe la dunia mara mbili, walibeba mnamo mwaka 1978 lakini wakabeba na mwaka 1986. Ufaransa nao walibeba mara mbili, walibeba mnamo mwaka 1998, wakabeba mwaka 2018. Na kwa sasa wote wanaenda kugombania sasa nani atalibeba kombe la dunia la tatu, nani ataenda kubeba. Vipi mwamba kutoka pale visiwani, unaizungumziaje sasa kwamba labda Ufaransa ataenda kutetea kombe lake?
Ukiangazia Ufaransa anaweza kwenda kutetea kombe lake. Kwanza naanza kwamba kwa hadhi ya kocha binafsi Didier Deschamps, ukiangalia kombe la kwanza Ufaransa ambalo anachukua pale 1998, Didier Deschamps alikuwa kama ni nahodha wa timu, lakini akaja akaweza kuchukua 2018 kama ni kocha mkuu. Kwa hiyo anataka sasa atataka kuweka rekodi yake katika ulimwengu ama duniani kote kwamba alichukua kombe akiwa kama nahodha, lakini alichukua kombe kama kocha mkuu na anachukua tena mara ya pili mfululizo kama kocha mkuu. Kwa hiyo atataka kuvunja rekodi hiyo, lakini wakati huo huo kwa upande wa pili Lionel Messi naye atataka kwamba atamaliza soka lake kwa kuchukua kombe la dunia. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwangu mimi binafsi. Siwezi kutabiri kwamba nani ambaye ataweza kunyanyua kwapa. Kwangu mimi nauweka 50-50, isipokuwa kwamba Argentina ndo namweka katika tahadhari sana. Akiingia kama ni mkubwa basi kitamkuta cha kumkuta, lakini akiingia kama ni underdog anaweza kufaidika kwa mchezo huu. Anaweza kutawaliwa na kina Mateo Kovacic, lakini kina Luka Modric. Kupitia nafasi ile ile sasa wachezaji kama kina Enzo Fernandez, lakini Julian Alvarez ndo akapata kupiga ile mipira akapata magoli. Kwa katika mchezo huu pia na wakiingia kama ni underdog Argentina, basi watapata faida hiyo. Waachie Wafaransa wataale mpira ili watumie ile mipira ya kushtukiza zaidi. Ni mchezo ambao kila mwalimu kwa Lionel Scaloni wa Argentina pia naye ataumiza kichwa kuingia na mbinu, aidha ataingia na mbinu ambayo alioingia katika nao kwa Russia. Wakati huo huo Didier Deschamps pia naye anaumiza kichwa kwamba ataingia na mbinu gani katika mchezo huu. Anakwenda kukutana timu ambazo zote zimeingia kwa staili moja.
Zote zimeingia kwa staili moja. Sawa bwana, huyo ni kocha mchezaji mwamba kutoka pale visiwani. Lakini kwa sasa tuingie basi hapa Top Corner tupate maoni ya mashabiki, wao wanazungumziaje kuelekea katika fainali hizi zitakazopigwa pale nchini Qatar. Tupate maoni yao. Tupo Top Corner hapa, kijiwe maarufu sana hapa mkoani Morogoro, kwenye roundabout hapa kwa ajili ya kupata maoni ya mashabiki kuelekea kule nchini Qatar kwenye mchezo wa fainali wa Argentina dhidi ya Ufaransa, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili pale nchini Qatar. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Sheikh.
Asalamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam Sheikh. Naam, ni kuelekea kule nchini Qatar bana kwenye fainali ya Argentina dhidi ya Ufaransa. Wewe unaizungumziaje?
Mechi ni ngumu.
Mechi ngumu sababu safari hamnaga fainali nyepesi. Fainali na lazima iwe kuna competition hapa na pale.
Sawa, kwa namna ambavyo Argentina walipita katika hatua ya makundi na kwa sasa wakamtoa Croatia ambaye alicheza fainali mnamo mwaka 2018 dhidi ya Ufaransa. Argentina akafanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Kwako wewe unampa asilimia ngapi na unamzungumziaje Argentina?
Argentina mimi nampa nafasi japokuwa ni Ufaransa. Mimi si timu yangu ni Ufaransa kabisa toka niko mdogo. Na mechi hii namtabiria Argentina achukua kwa sababu ni mechi ngumu sana. Ukiangalia Messi kama kazaliwa upya. Na kombe la dunia siku zote huwezi kuwa na heshima mchezaji mkubwa kama Messi, huwezi kuheshimiwa kama hujaleta kombe nyumbani, kombe la dunia. Kwa hiyo nadhani mechi hiyo siku kitaeleweka na nani. Pale patachimbika, wenyewe wanasema patachimbika.
Siku kitaeleweka.
Yaani kitaeleweka yani.
Sawa, Messi ni mchezaji mkubwa, lakini tunaangalia katika safu ya ulinzi ya Ufaransa wapo wakina Varane. Vipi Messi?
Sasa Ufaransa mimi kama mwanzo nilivyokuambia ni timu yangu, lakini kwenye upande wa ukuta kwanza hamna ukuta hamna. Yaani Ufaransa ni bora sana pale mbele na midfield kidogo, lakini ukirudi huku nyuma wala kina Varane kina nani wale, yani sidhani kama ataweza
Kwa imani yako kwamba wakina Otamendi wataweza kumzuia wakina Kylian Mbappe, wakina Antonio Griezmann, wakina Ousmane Dembele?
hata Benzema pia akisema Dembele na Benzema pia nasikia wamemuongeza kwa sababu aje kuletea nguvu, lakini bado kina Otamendi wakina wale mabeki wa wote ambao Argentina niliwaona toka nusu finali.
Ndio.
Argentina kifupi imebadilika na mechi ni ngumu. Na moja kwa moja nisiwe mnafiki anachukua. Japo mimi ni Ufaransa, lakini hiyo siku mimi naongea kitu ambacho ni real. Ufaransa anapigwa hiyo mechi.
Kwa msimamo wako ni kwamba Argentina anashinda katika fainali.
Ya, anashinda na anachukua. Na ndio itakuwa kombe lake la kwanza na la mwisho, na nadhani heshima atapeleka Argentina.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Baada ya mara mwisho mwaka 86, sasa Lionel Messi anataka arejeshe heshima.
Nataka arejeshe heshima Argentina na mechi yake ndio ya mwisho, kwa sababu 2026 hapo sidhani kama anacheza, kwa sababu umri utakuwa umeshaenda sana.
Sawa, tukushukuru sana, tukushukuru sana.
Anataka aimalize mechi kwa matokeo, imalize kwa matokeo itakuwa ngapi ngapi?
Mechi ni ngumu, nakumbuka nikwambia mechi ni ngumu, finali inakuwa ngumu. Hiyo mechi ni haizovuka tatu. Ni mbili, 2-1, aidha 2-0. Ila Argentina anashinda.
Si kwamba kuna mtu atapigwa kama ngoma hapa.
Hapana, hamna mtu atapigwa kama ngoma kama hiyo mechi kama 2018 alivyopigwa 4. Sababu kama nakumbuka alipigwa 4-2. Sasa hii sidhani. Yaani hamna.
Sawa sawa, bana, tukushukuru sana. Lakini bado
Na support kwa identity hiyo. Si support kwa upande wa kuangalia tu namna gani vipi, lakini hata hivyo Ufaransa wako vizuri. Wako vizuri kimchezo, tumeangalia mechi walizocheza huko nyuma, wamecheza vizuri na ni timu ambayo imejipanga, wako na uongozi mzuri. Wote utaenda kuwafanikishia kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la dunia. Kwa hiyo nina matumaini na Ufaransa. Yes.
sawa, matumaini yako ni Ufaransa.
Ni Ufaransa.
Ufaransa amebeba ndoo.
Yes.
Sawa, bwana, shukrani sana. Yes, unaitwa nani brother?
Naitwa Oswald Magona.
Sawa, sasa ni kuelekea kule nchini Qatar kwenye mchezo wa fainali Argentina dhidi ya Ufaransa, unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia kwa mimi binafsi naona kama Ufaransa anaweza akachukua kombe.
Kwa nini unampa Ufaransa moja kwa moja? Yaani moja kwa moja unampa Ufaransa. Kwa nini?
Mimi naona kwa sababu ana wachezaji wengi wenye vipaji, hasa wengi wa Afrika wengi wapo kule, na vile vile support, anapata support kubwa sana ikiwemo na sisi wenyewe bara la Afrika tunawashangilia wale kwa sababu kuna wachezaji wengi wana asili ya Kiafrika wapo kule.
Timu yenye mchezaji mwenye Ballon d'Or 7, lakini pia si Ballon d'Or tu, mwenye makombe yote kasoro kombe la dunia, Lionel Messi, na mechi yake ya mwisho anaenda kucheza ya kombe la dunia, kwamba kasema mwenyewe kwa katika mitandao ya kijamii kwamba itakuwa ni fainali yake ya mwisho katika kombe la dunia, lakini moja kwa moja hujampa nafasi Lionel Messi.
Nafasi kwa yani watu tunampa, kama mimi binafsi nampa kwa sababu ya huruma. Kwanza kwa historia kwa Ufaransa, manake bingwa kuchukua kombe mara mbili mfululizo haijawahi kutokea. Sasa kwa Ufaransa na wakati mgumu sana yeye ndio kuwa timu ya kwanza ambayo bingwa afu na mara msimu unaofuata tena anachukua kombe. Lakini wengine tuna huruma na kwa upande mwingine tuna huruma na Messi kwa sababu anastaafu, lakini ili upate umaarufu lazima bila kuchukua kombe la dunia upate umaarufu. Kwa hiyo huruma inakuja kwa mtindo kwamba tunamuonea huruma Messi, na vile vile tungependa hata Argentina achukue kwa sababu ya Messi vile vile.
Lakini sasa uwepo wa golikipa bora kweli kweli katika kikosi cha Argentina, Emiliano Martinez, mlinda mlango bora kweli kweli na ana clean sheet nyingi katika kombe la dunia, unaizungumziaje hii?
Hii inazungumzia, lakini inategemea na ufundi kwa upigaji. Kwa hiyo sasa anaweza, tukiangalia hata Morocco walikuwa na kipa mzuri, lakini mwisho wa siku wamekuja amefungika. Sasa inategemea umekutana na nani pamoja na ubora wako, lakini unaweza kukutana na forward bora kabisa basi nao ukafungwa kama kawaida.
Lakini Ufaransa inaonekana ni timu ambayo inapata matokeo lakini inaruhusu magoli. Kwa Argentina hii ambayo ina Lionel Messi, Angel Di Maria, Alvarez.
Inategemea sasa anaweza akaruhusu, lakini inategemea sasa kuruhusu kwako inategemea na ubora wa forward. Sasa kwa forward zile ni kweli anaweza akaruhusu, lakini anaweza naye akaja akashinda. Sasa inategemea akaruhusu ngapi? Anaweza akaruhusu mbili lakini akashinda tatu.
Kwa msimamo wako nani anashinda?
Ufaransa.
Ufaransa.
Japo ningependa Argentina ashinde.
Ngoja hapo hapo. Nani anashinda finali?
Ufaransa anachukua kombe.
Japo
ningependa Argentina achukue.
Sawa, niko Yes, wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Tumefikia tamati ya Sports Mjadala siku hii ya leo, ambapo tulianza hapa katika kijiwe hiki cha Top Corner tukajadili kwa fainali ya Argentina dhidi ya Ufaransa itakayochezwa pale nchini Qatar. Nikukumbushe kombe la dunia lilianzishwa mnamo mwaka 1930 kule Uruguay na sasa ni mwaka 2022 fainali zinapigwa pale nchini Qatar. Ulikuwa nami Mgaya the Giant, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na timu nzima ya Sports Mjadala, Majalio Marco Jochan, Beki Kraka pamoja naye Mohamed Mkubwa Juma. Tukutane mwaka 2026. Pia bila kusahau behind the camera alikuwepo Jadida Mzamidu pamoja naye Mwita Ali. Bye bye.